Okay, mambo vipi? Hope kwamba uko vizuri sana. Once again, Almachius Kanyasi niko hapa, lengo ni moja tu, kuzungumza michezo katika lugha nyepesi ambayo kila mmoja anaielewa. Sasa siku ya jana nilieleza kwamba Young Africans wana nafasi ya kurudi kasi na nikaelezea procedure ambazo wanaweza wakazitumia na hizo procedure zinaweza zikawasaidia wao kuweza kuipata kile wanachokiita haki yao. Ninadiriki kusema kile wanachokiita haki yao kwa maana tangu ile sakata limetokea tarehe 8 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025 nimekuwa nikisema Yanga wana haki lakini Yanga wana hoja, Simba wana haki. Kwa maana Yanga wana hoja ya kudai alama tatu na ushindi wa mezani, lakini Simba wana haki yao ya kufanya mazoezi kabla mchezo husika. Haya ni mambo ambayo hauwezi ukayachanganya, haki pamoja na hoja. Hoja unaweka mezani, sote kwa pamoja tunachambua, tunaangalia ni kipi ambacho ni sahihi na kipi ambacho si sahihi. Kama hoja yako ni yenye mashiko, basi utanufaika. Kama hoja yako haina mashiko, basi utapigwa chini. Simba walikuwa na haki ya kufanya mazoezi na nikatahadharisha kwamba hiyo haki waliokuwa nayo ya kufanya mazoezi na si haki ya wao kugomea mchezo, kwa sababu haki ipo, lakini haki inaambatana na wajibu na procedure za kupata haki. Sitaki twende huko sana. Sasa mara baada ya kuelezea kwamba Young Africans wanaweza wakaenda kasi na vitu kama hivyo, baadhi ya watu wakaandika kwenye comment kwamba tunawapotosha viongozi wa Young Africans, hatuna sababu ya kuwaambia vile na vitu kama hivyo. Wapo ambao wanadhani Young Africans ameshapoteza kabisa. Nikaona si mbaya nirejelee hapa tena kujazia baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Na hapa nataka niwe specifically kuzungumza muktadha wa mechi zilizosalia na nani anaweza akawa bingwa. Na kwa muktadha huo, mechi ambayo inaweza ikaamua ni nani atakuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu Young Africans hapa walipofika wanabaki na mechi takriban 3 kama si 4. Na Simba na wao wamesalia na mechi chache. Ukitazama wa opponent wa Young Africans ambao wanaweza kukutana nao sasa hivi sio wakali sana kiasi cha kumsimamisha. Tunaweza kudiriki kusema ni wapinzani ambao Young Africans anawamudu hata kama anawakosa baadhi ya wachezaji. Na kwa quality ya wachezaji alionao tunadiriki kusema bado Young Africans anaweza akawafunga wale wote, isipokuwa tu mechi ya Simba ndiyo ambayo haina mwenyewe. Sawa sawa na kwa Simba, timu ambazo atakutana nazo, mathalan leo atakuwa anacheza na kikosi cha JKT Tanzania. Obvious, JKT Tanzania ni timu inayocheza mpira mzuri na uwezo mkubwa sana wa kuzuia, ina mwalimu mzuri. Lakini tukiamua kuzipanga head to head, kwa maana V1V, mchezaji mmoja wa Simba na mchezaji mmoja JKT Tanzania, utakubaliana na mimi kwamba wachezaji wa Simba wana uwezo mkubwa sana kuliko wachezaji wa JKT. Probably ni kwamba Simba anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda katika mchezo kuliko JKT. Na mathalan inawezekana Simba ana 60% ya kushinda katika mchezo, wakati ambapo JKT Tanzania ana 40% tu za kupata matokeo chanya. Mtu peke yake ambaye pia anaweza akamsimamisha Simba Sports Club ni Yanga Afrika. Maanake ni kwamba Yanga Afrika akishinda mechi zake zote na Simba akashinda mechi zake zote, usipoweka mchezo wa dabi, Young Africans atakuwa mbele kwa alama moja mbele ya Simba. Maanake hiyo alama moja inaweza ikampatia ubingwa. Kama Young Africans wao watang'ang'ana kwamba hii ligi mchezo wa marejeano hatuchezi, maana yake ni kwamba hiyo mechi isipokuwepo Young Africans anakuwa bingwa. Kama wataenda kasi ama wataenda huko wanakoenda wakapata alama tatu za mezani, maana yake Young Africans anakuwa bingwa. Ikitokea Young Africans hajarudi kasi, mathalan hajarudi kasi, hajaenda kukata rufaa kwenye kamati za rufaa za TFF na bodi ya ligi kuu Tanzania bara wakaipangia tarehe hiyo mechi ya Simba na Yanga, na Yanga asipoenda uwanjani, that means Simba atapewa alama za mezani, na kama atakuwa ameshinda mechi zake zote na akawa sawasawa kipoint na Young Africans, I mean kisawasawa kimichezo na Young Africans, akipewa Pointi za mezani, maana yake yeye anakuwa head ya Young Africans kwa alama 2. That means anakuwa bingwa. So ukirudi ukatazama mechi ya dabi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa, ilitolewa kwenye wakati wa neema, imeletwa kwenye wakati ambao tunaweza sema iko jehanamu, kwa sababu kila moja sasa hiyo mechi anaitaka. Young Africans hiyo mechi anaitaka, Simba Sports hiyo mechi anaitaka. So TFF atafanyaje na Young Africans atafanyaje? Ni juu yao wao. Tumeona usuluhishi uliowekwa na Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni haikutupa majibu. Young Africans inasemekana wameshindwa CAS, bodi ya ligi kuu Tanzania bara walitoa barua, lakini up to date hawajatoa tarehe rasmi ya mechi hiyo ichezwe lini. That means hata wao bado wana kigugumizi ambacho mimi na wewe tunakipata. Kama walikuwa wameshajiandaa, maana yake ni kwamba tarehe wangekuwa nayo, na mara baada ya hiyo kesi ya Young Africans ambao mnasema wameshindwa ingekuwa imeisha, maana yake wangekuwa wameshatupangia. Hawajatupangia kwa sababu still bado kuna tashwishwi. Young Africans, narudia tena, ana room ya kurudi tena CAS, room ambayo inabidi apitie kwenye kamati za rufaa. Akishatoka kwenye kamati za rufaa akapata ya hukumu yake asiyoitaka yeye, anaruhusiwa kwenda CAS. Otherwise Young Africans wakubali kutokukubaliana kwamba family lie, wacha mechi ipigwe, kitakachopatikana ndio hicho hicho. Ninaiona nafasi ya kusema dabi yaweza kuchezwa ikiwa Simba atapoteza mchezo hapa katikati au atasare hapa katikati. Inawezekana Young Africans wakapata hope kwamba hata tukifungwa mechi ya mwisho na Simba, still bado sisi tutakuwa mabingwa, kwa sababu tuna uhakika wa kushinda hizi mechi na tukawa tunamzidi Simba alama 4, na kwenye hizo alama 4 tukifungwa mechi ya mwisho tunakuwa na alama wanafikisha alama 3, lakini hiyo alama 1 inatupa uwiano wa sisi kuwa mabingwa. Let's wait and see. Nikaona nikupe ufafanuzi kidogo kwenye hili sakata. Kama ulidhani hili sakata limeisha, still bado lipo. Lakini pili ni kuwakumbusha wale ambao wanasema tuache kuwapotosha viongozi wa Young Africans. Hatuna intensity ya kuwapoteza, ila tunajaribu kuelezea kinagaubaga kile ambacho kinastahili kufanyika. Tunataka haki ifanyike, haki itendeke, asilaumiwe mtu. Na this time around tumeanza kuona kwenye ligi yetu Tanzania bara kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanazungumzika. Kila mmoja anazungumza jambo lake. Huyu anasema hiki, yule anasema kile. Kusema la kweli, kuna sintofahamu nyingi sana ambazo nadhani watu wenye mpira wao wanahitaji kuziweka sawa. Sasa ili kuziweka sawa ni pamoja na kuwaruhusu watu wapate haki yao sawa sawa na kile wanachokistahili. Ikitokea kuna mtu ambaye hajapata haki yake sawa sawa na kile anachokistahili, kusema la kweli tunakuwa tunatengeneza soka ambalo halina mwelekeo mzuri na inawezekana likaja kudondoka. Na good news nyingine mbili nzuri, na moja nzuri, nyingine ni mbaya. Moja ni kuhusu hawa watu wa kubeti, kwa maana wachezaji wanabeti sana. Kuna jambo baya linaweza likatokea kwenye ligi yetu, na jambo lingine linamhusu tajiri wa Simba Mohamed Dewji, amefanya kufuru ya pesa. Yuko tayari kumlipa mchezaji milioni 50 kwa mwezi pamoja na marupurupu mengine. I don't know kama unanielewa vizuri. Utanielewa vizuri ukinifuatilia kwenye content inayofuata. I think I'm